Wanawake hawa ni watumishi wa shaitan. Ni wepi hao sasa, na kwa dalili zipi zinazothibitisha ya kuwa wanawake hawa ni watumishi wa shaitan? Mwanamke yeyote ambaye tabia yake, desturi yake, jambo si jambo, nipe talaka yangu. Kila mwanamke ambaye anapenda kuvunja ndoa yake, huyo ni mtumishi wa shaitan, kwa sababu anafanya moja ya kazi za shaitan. Dalili sasa, sikilizeni anavyotufahamisha Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika ya Iblis ameweka arshi yake juu ya maji. Kazi yake anatuma vijana wake, makomando wake, maaskari wake kwa minajili ya kutupotosha, kutuweka mbali na Mola wetu, kutusababishia kufanya madhambi maovu na machafu kwa ujumla. Bwana Mtume anasema kisha watuma, baada ya muda mrefu watarudi kwake kutoa ripoti ya kazi walizofanya, kazi walizopewa na baba lao Iblis, alaihi min Allahi ma yastahiq. Kisha anakuja sasa mmoja wao kutoa ripoti, fayaqul, atasema leo nimedili na fulani na mkewe, nimewasha moto, nimehakikisha sijaondoka hadi talaka imetoka, nimevunja nyumba ya mtu leo. Iblis kabla ya kusema chochote atamwambia sogea, njoo kwanza. Habari ya kufurahisha hiyo. Akishamsogelea pale kwenye kiti chake atamwambia wewe hasa ndo komando wangu ninayemtegemea. Hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inatueleza ya kuwa moja ya kazi kuu ya shaitan ni kuvunja ndoa ya wanandoa. Hivyo basi, mwanamke yeyote atakayekuwa yeye hamu yake ghamu yake ni ndoa ivunjike, huyo ni mtumishi wa Iblis bila ya kujijua, na anafanya katika majukumu makuu ya Iblis ya kufarakanisha baina ya mke na mume na kuvunja ndoa ya Kiislamu kwa ujumla.